Mungu apewe sifa tena, tumejaliwa kuwa wazima. Wewe ambaye tayari umeandaa moyo wako kupokea, ninajua bila shaka utapokea na siku ya leo hautaijutia. Tumshukuru Mungu kwa kutujali na kutuneemisha kuwa wazima, kwa kuwa ikiwa tunapumua hakuna kile tumefanya tena siku ya leo kusudi tuishi, ni kwa neema. Tumerudi tena mbele zenu tukiongea, tukizungumzia, tukijadiliana neno la Mungu. Mungu akusaidie sana na akupe hamu na shauku ya kusikiliza neno na ujumbe wa leo. Ubarikiwe. Karibu tushukuru Mungu na tumwambie pia kipindi hiki apate kututawala mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba yetu, Yesu, jina lako tena liabudiwe. Sijue niseme nini Mungu, lakini kwa moyo wangu wote ninajisikia ni kuabudu, ni kushukuru kwa ulinzi na ukingo wako. Naomba msamaha na neema pia kibali kutoka wewe. Unisamehe na unitakase na uniruhusu ninene neno la leo, na watu wako wapokee ujumbe huu uwezao kubadilisha maisha yao. Mimi ninayenena na anayesikia, sote tubarikiwe. Mungu pate kutukuka kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninafunga mizimu, ninafunga mamlaka yote ulimwengu wa giza, chochote kile kinapingana na uwepo wako kwa jina la Yesu kisepe. Mwanzo hadi mwisho, ujumbe huu ukutukuze na atakayesikia neno hili limfalie kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru na ninakusifu kwa moyo wangu wote. Naomba unisaidie na unitumikishe kwa jina la Yesu. Niwe pamoja na wewe, wasikilizaji wawe pamoja na wewe. Mungu jidhihirishe, Mungu onekana, Mungu jitwalie tena utukufu, jichukulie tena heshima ya Mungu, maana utukufu wako hauchangie na mwanadamu. Karibu tena unitumikishe kwa kujitukuza na kujitambulisha, hata wasiokujua wakujue, wanaokujua wacheue upendo wako tena, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, nashukuru sana na kutakia kutembea pamoja na Mungu, utabarikiwa na hautajuta. Tunakuja na mada tena yale yale tulikuwa tunaongea habari za uaminifu katika maneno yetu. Uaminifu katika maneno yetu. Je, mpendwa, uko mwaminifu katika maneno yako? Kama hauko mwaminifu, ninakuja kukukumbusha tena ujitahidi. Ni jitihada kabisa. Najua sio rahisi, sio rahisi, lakini ni kujitahidi. Kuwa mnokole haijatosha kama kuwa mwaminifu, na uaminifu huu ndiyo inahitajika kusudi unokole na imani yako ishuhudiwe, hata wasiomjua Mungu wamwamini kukupitia wewe. Wale ambao mnatumika nao waone hakika ndani yako mna mtu mzima, sababu ndani yako mna roho, na ile roho ndiyo watu wanachunguza. Hawana haja sana ya mwili wako, ujipakae mafuta usijipakae, tutaona ndiyo ulijipakaa, ulibadilisha nguo, lakini mtu wa ndani ndiye tunataka tuone anavyoenenda machoni pa Mungu aliyemuumba, ili wengine wamjue. Maneno yako, tabia yako, mwenendo wako iwe injili kwa watu wote. Tabia yangu, tabia yako iwe injili kwa wenzako mnafanya nao kazi, iwe injili kwa wenzako mnaabudu nao, iwe injili kwa mahali pote wenzako mnasafiri nao. Wahakikishe kwamba huyu mtu akikwambia maneno, akisema neno, ni lazima alitimize, ni lazima alifuatilie, kwa kuwa ndilo analolimaanisha. Tuliongelea sana kuhusu kunena maneno mtu anayoyamaanisha. Watu wengi huwa wanasema maneno lakini hayatoki moyoni, hawayamaanishi. Anakwambia tu kwa kukuambia, kwa kusema tu, akufurahishi, akupendeze, akutape. Na kuna wengine anakuambia, oh mpendwa, tunakupendaka sana, oh kabisa tunakumise sana. Kumbe yeye ndani yako anataka kutege chambo cha kukukamata. Mwanadamu mara nyingi hutumia ujanja wa ukarimu, ujanja wa maneno matamu kusudi aangamize mwingine. Leo tunaendelea mafundisho haya kuambia watoto wa Mungu tuwe waaminifu katika maneno yetu, maana maneno yetu yanawakilisha akili na moyo wetu. Kile uko unasema ndicho kinaonesha wewe ni nani. Na sasa watu, shetani anajua hiyo njama kwamba mtu anamjuaka kwa maneno anayoyasema. Sasa shetani anatumia leo njama Amepatia watu ujuzi na ujanja, ujangili wa kunena mambo wasiyoyamaanisha. Mpendwa, jikaze kuanzia sasa, unene maneno na uyamaanishe. Itashuhudia utumishi wako. Kama uko mtumishi wa Mungu, nena maneno na uyamaanishe. Sema kitu na kiwe kile kitu kinatoka moyoni kweli. Kuliko wengine wako wa opportunist, anasema maneno kwa sababu ya opportunity yenyewe anajipresente. Hiyo kazi yo, anasema haya maneno kwa sababu ya saizi. Kile amekwambia saizi, saa ingine atakigeuka. Anakibadilika kabisa, hautajua kama ni yeye alikwambia. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Waebrania 13 sura mstari wa 8, sura 13 mstari wa 8, Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadilike. Maneno aliyokuambia jana ndiyo atakwambia leo, na ni yale yale atakayoyatimiza na kuyakwambia, kuyanena kwako tena hata kesho. Mungu tuliyemwamini awali, Mungu mababu zetu waliyemwamini, walimuita baba, wa baba zetu walimuita baba, na sisi tunamuita baba, vizazi vijavyo vitamuita baba, maana yeye utendaji kazi wake anatenda kama baba. Amen. Na hii inamshuhudia Mungu kuwa baba mwaminifu. Na wewe mpendwa, kama mwana wa Mungu unayeitwa kwa jina la Mungu, ambaye wewe ambao unaonyesha kwamba uko katika safari ya kwenda mbingu, safari ya uaminifu, safari ya utakatifu, safari ya wema, safari ya wacha Mungu, jitahidi uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Ukisema neno, jikaze ulikeshee, sababu mtu anahukumiwaka kwa maneno aliyoyasema. Wewe unaweza kusema labda unajifurahisha tu kusudi uzubalishe, kusudi ile kipindi pite, lakini maneno yako yanakufunga, maneno yako yanakushushia heshima, maneno yako yanakupandishia heshima zaidi ikiwa unanena maneno na unayafuatilia na kuyatimiza, uko mubarikiwa. Lakini kama unasema maneno hauyafuatilie, wakikuuliza leo unasema mimi ndio nilisema ile. Hapana, ni kama nilikuwa nalala. Sasa unasahau ulisema jana. Kwa kusema maneno sana, mtu huwa anasahau alianziaka wapi, mtu anasahau alisema nini. Mpendwa, jikaze sana, watoto wadogo wasikuzidi hekima. Mtoto ambaye ni mwaminifu, mtoto ambaye anatembea katika hekima ya Mungu, anamzidi mzee ingawaje na imvi zake za uzee. Tujitahidi tuombe Mungu hiyo neema, tuwe wamama waaminifu, tuwe wababa waaminifu katika yale tunasema, sababu ikiwa yanatoka moyoni na tuyamaanishe. Lakini ikiwa moyo wako una ujanja, ile ujanja iko moyoni ndiyo itakwambia, unajua hii hali inabidi useme hivi, ugeuze hivi, kesho akija kwako umwambie hivi. Watu wengi wamekuwa watapeli ingawaje ni waaminifu. Watu ni Wakristo lakini baadhi yao ni watapeli na anatumia ni ulimi tu. Amen. Watu wengi wanaangamiza wengine wakitumia ni ulimi tu. Yaani atakwambia maneno na anajua jinsi gani atakavyo yageuka, ni kigeugeu. Mtu wote wa Mungu mwenda mbingu, epuka kuwa kigeugeu. Tuliongea sana, ikiwa wewe uko naenda mbingu, leo tutaongelea neno la kuongeza watu wenye nia mbili, watu wenye hila, watu wenye moyo wa unafiki. Hapo njoo tutakuwa tukisoma kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura yake ya 12. Nitakuomba usome mstari wa kwanza, wa pili, unaweza kufika wa tatu, na kama itawezekana soma hata hiyo sura yote. Ninasoma mstari wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Nasoma hapa nasoma mstari wa pili na wa tatu. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On s'est dit de fausseté les uns les autres. On a sur leurs lèvres des choses trompeuses, non, des choses flatteuses. On parle avec un double cœur. Amen. Nisome katika lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza inasema hivi, sura yake ya Zaburi sura ya 12 mstari wake wa pili na wa tatu. Inasoma katika jina la Yesu. Help, Lord, for no one loyal remains.
The faithful have vanished from the children of men. 3. They tell lies to one another, speak with receiving lips and a double heart. Amen. Nasoma katika lugha ya Kiswahili ili tupaelewe sote jinsi gani panavyosema. Mstari wa pili, wanasemezana maneno bure kila mtu na jirani yake, wenye midomo ya kujipendekeza wanasema na moyo wa hila. Amen. Hapo nimesoma mstari wa pili. Nikianza mstari wa kwanza, saidia Bwana kwa sababu mtu mtawa, yani mtu mwaminifu, mtu mtawa, hii ni Kiswahili cha Zaire. Mtu mtawa anakoma. Mtu mtawa, yani mtu mwaminifu, watu waaminifu wamekosekana kwa sababu waaminifu wanakosa kila katika wana wa watu. Mstari wake wa pili, wanasemezana maneno bure kila mtu na jirani yake, wenye midomo ya kujipendekeza wanasema na moyo wa hila. Kiswahili kingine wanasema na moyo wa unafiki. Kifaransa na Kiingereza wanapasema mzuri, wanasema na moyo, un double cœur. Mwana wa Mungu, sijue kama uko na double cœur, kama uko na mioyo miwili. Sijue moyo gani ndio unamupa Mungu na moyo ambao unamupa shetani. Na sijue wewe uko na zani utaenda mbingu na moyo gani. Ile ndio ninataka tuzungumuze, mtoto wa Mungu. Hapo tumesoma kitabu cha Zaburi 12 mstari wake wa kwanza, wa pili, na unaweza soma wa tatu, na kama itawezekana soma ile sura yote. Habari za maneno. Hapa ni Daudi anasema hakuna tena mtu mwaminifu chini ya jua. Maana watu wanaanza kuambiana maneno ya kupendeza. Anakuambia maneno ya kukuflate, parole flatteuse. Anakutapatapa, anakudanganya danganya. Kumbe maneno iko anakuambia ni maneno ya midomoni tu. Iko hatari kama tutaongea kwa midomo, lakini maneno yetu hayamaanishe yale tuko tunatamka. Itakuwa kama tuko tunaota, na sidhani na siamini kama mbinguni, katika mbingu ya Mungu, sidhani kama mtaingia watu wenye nia mbili. Mbingu hakutaingia watu wenye mioyo miwili. Mungu amekuumba na moyo mmoja, lakini sasa kwa kuwa umeingiza moyo wa ujanja, moyo wa kishetani, ingawaje kuchukua Biblia, ingawaje kufanya huduma, watu wengi wanatembea na moyo wa shetani wakiwa wana moyo huo kama moyo wa bandia. That is for them like a spare heart. Na huo moyo wa bandia hautaruhusu wewe umuone Mungu. Heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 8. Wenye moyo safi. Sasa hapa umetuambia watu wamekuwa na mioyo miwili. Mtu anaweza kuja kwako akija kabisa na ukarimu na upendo wa ajabu, kumbe anataka kuue. Mtu anaweza kuja kwako akikwambia geuka nikutoe ka kitu kichwani, kumbe sio kitu amekutoa, lakini amekuweka kitu. Mtu anaweza kuambia ninapenda hii vazi lako, naweza penda na mimi nishone kama hivi. Kumbe yeye, wewe unawaza kwamba ule mtu yuko na kugusa, kumbe ule mtu yuko na panda kitu ndani ya mwili wako. Mtu anaweza kuambia napenda jinsi gani ulivyokushonea, na mimi naomba unipe hii nguo niende nioneshe na mimi fundi cherehani wangu anitengenezee hivi. Ile nguo itakaporudia, ule mtu hakukuja na nia ya kukuomba nguo, lakini alikuja na nia achukue kitu kutoka kwako ili akuangamize. Na watu wengi maisha yao yameharibika kwa kuwa watu wenye nia mbili wamekuja mu maisha yao. Na ikiwa mtu mwenye nia mbili amekuja mu maisha yako, mpendwa, utateseka, utaanza kemea vitu ambavyo haujui vinatoka wapi. Kumbe watu wa dunia hii, jinsi Daudi amewasema, watu hawa hawana tena uaminifu, wamekuja na nia mbili, wamekuwa wenye mioyo miwili, wanatembea na moyo mwema na moyo wa kishetani. Amen.
Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba kabisa, akimuumba anajua huyu ni mtu mtakatifu, ninamuumba, nitakuwa nikikutana naye nizungumuze na yeye. Lakini shetani alijua kwamba huyu mtu aliyeumbwa ni mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, amewekwa mahali patakatifu, mahali ambapo anakutanana na Mungu. Ni kitu gani naweza kufanya kusudi nimshawishi na nimtenganishe na Mungu? Yesu amejifanya mpatanishi tena, amekuja amevaa mwili huyu huyu Mungu, ili huu mwili afanye nao upatanishi kupitia mwili wake, apatanishe tena mwanadamu anayevaa mwili na Mungu roho. Kwa sababu Mungu wetu ni roho, kama vile kitabu cha Yohana 4:24 kimetuambia Mungu ni roho, na wale wamwabudio wamwabudu katika roho na kweli. Na huyu Mungu roho ambaye amevaa mwili, kitabu cha Wakolosai sura yake ya 2 mstari wake wa 9. Huyu Mungu Yesu ndiye ana utele wote wa Mungu. Kama Yesu ndiye anachukua utele wote wa Mungu, amekubali tena atupatanishe na yeye mwenyewe kupitia kazi ya msalaba. Lakini sasa huu moyo wa pili ambao mwanadamu Kristo amekuja kumuondolea, lakini mwanadamu hauache, bado anataka auchukue, bado anataka atembee na kila chote atakifanya akifanye na nia mbili, akifanye na moyo wa unafiki. Ninakuja kwa wana wa Mungu kuambia kwamba hakika mwanadamu inabidi uache moyo moja ikiwa unataka uende mbingu. Haitawezekana useme kwamba unamtumikia Mungu na utumikie na dunia. Haitawezekana. Kuna njia mbili, chagua njia moja. Kuna moyo safi na kuna moyo chafu. Chagua moyo moja uende nao kanisani. Ukienda na hizi mioyo miwili kanisani, wewe utatapikwa kutoka kinywa cha Mungu na utahangaika, maisha yako itaharibika, kwa kuwa Mungu yeye anakuona uko double sided, una picha mbili. Sasa hajua kuweke wapi. Na kama sasa watu wamejidai kwamba tunaingia kanisani, tunaenda kuabudu, lakini tunaenda na mioyo miwili. Neno linakuja, watu wanahubiri, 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 wanahubiri. Saa watu wanatoa neno. Mtu iko na kusikiliza, wewe unadhani iko na kusikiliza, anakupa macho ya nyama lakini macho ya roho hayaoni. Anakupa masikio ya mnyama lakini masikio ya roho haisikie. So namuuliza walizungumza nini, hajue, sababu ameingia kanisani na mioyo miwili. Amekuja na moyo wa kuja aoneshe kwamba naye amevaa, aone ni nani aliingia, aje asengenyane. Watu wengi leo wamekuwa na picha ya kusengenyana. Mahali kote wanaikaa ngapi ni kusema maisha ya wenzao. Sasa huo moyo wa kusemana hautaenda nao mbinguni. Nimekuja kukuambia kwamba acha moyo wa ujanja, umfuate Yesu na moyo safi. Amen. Hapa Daudi anasema, oh Mungu, analilia Mungu akisema jinsi gani watu waaminifu hawako tena. Na mimi ninakuomba wewe ufanye iwezekanayo, wale wachache wanabakia iwe ni wewe. Kama hapa neno la Mungu linasema in general, saidia Bwana kwa sababu mtu mtawa anakosa. No, mtu mtawa anakoma. Saidia kwa sababu mtu mtawa anakoma. Kiswahili cha Zaire hiki. Kwa sababu waaminifu wanakosa katika wana wa watu. Hakuna waaminifu tena katika wana wa watu. Watu wote wengi wamekuwa wajanja. Na tuende sasa wapi? Ukienda kwa huyu ambaye uliwaza atakusaidia, atakachokufanyia utajuta maisha yote. Unaenda tena kwa huyu ule naye vile vile anakubabua na kuwasha kabisa, unasema hapana. Njoo watu wengi wamerudia nyuma, wengi wameacha njia ya msalaba kwa sababu ya wengine wakisema kwamba nilienda kwa Yesu nikafuata walioenda kwa Yesu. Sasa nilifika kule wakaanza pigana, nilikuwa nawaza kule njoo nitakuta amani, nilikuta wanaanza pigana. Sasa tuone kwamba hawa wenyewe wanaenda kuangamia. Sisi pia injili yenye nyinyi mmefanya katika kupigana.
Mbele za watoto mnaonesha watoto kama mnapaswa mpigane. Katika kupigana mbele za Wakristo au wenyewe hawajaamini, wasiomjua Mungu bado, wakati mnapigana nyinyi kwa wenyewe, maana walikuja kwa Yesu, wanajua kwamba kwa Yesu ndio watapata amani. Tutakapoleta vurugu yetu sisi, wale wenye mioyo miwili walioingilia kondoo za Mungu, tunarudisha wale ambao walikuwa na hamu ya Kristo nyuma, hawatamfuata tena. Amen. Mungu mzima akutembelee, uache na ujikaze kuwa mmoja wa wale ambao bado ni wachache waaminifu. Amen. Mstari wa pili, wanasemezana maneno bure, kila mtu na jirani yake. Yaani wanasemezana des paroles trompeuses, maneno ya kudanganya. Mtu yuko na kudanganya na uko unamsikia. Mtu anakwambia anakupendaka, lakini hakuna siku atakusalimia. Mtu anakwambia anakupendaka, hakuna siku utasikiaka anakuuliza hata au akupigie simu, mpendwa, habari zako kule, nipende tu niwajulie hali. Watu wote wamejifanya bize, upendo imepoa. Je, mwana wa Adamu atakaporudi atakuta bado imani iko? Na hii dalili ya kukosa upendo ni dalili mojawapo ya siku za mwisho. Kila mtu anaona ni cheke, kila mtu anaona apate pesa atajirike, lakini moyo wake kumsukuma amjali mwingine hamjali. Na hawa wachache ambao wanaifanya, yawezekana sio wengi, na wenyewe wanaifanya kwa uaminifu ni wachache. Wenyewe wanakuambia ninakupenda mpendwa, na naimaanisha ni wachache. Amen. Yawezekana hata yule mnayeishi naye anakwambia anakupenda, lakini ukipitia hali gumu ndio utajua kama kweli anakupendaka. Kumbe anakupendaka, anakupenda kwa midomo. Angalisho na I love you with the lips. Mtu anakwambia ninakupenda ya midomo. Iko rahisi kusema I love you. Very easy. Iko neno rahisi sana, I love you. But I support you. I can help you. I forgive you. Haiko rahisi. Ni neno nzito. Tungali tuongelee hilo neno na kusamehe. Lakini tuongee kwamba kwanza leo habari ya moyo, mioyo miwili. Watu wa leo wanatembea na mioyo miwili. Mstari wa 3, Bwana atakatilia mbali midomo ya yote ya kujipendekeza na ulimi unaosema maneno makubwa. Tujitahidi kuepuka mioyo miwili, hila, moyo wa hila, moyo wa unafiki. Mtu ni mnafiki wakati anasema maneno ambayo hayatoke moyoni, wakati ni kigeugeu, haheshimu kile alichosema. Maana wewe heshima zako ziko katika kubaki mwaminifu. Na neno hili wakati kwa tuongee, tuligusia sana kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wake wa 10, tukafika mstari wa 12, tukasema hivi habari za Mordekai. Mordekai aliyefitiniwa na Hamani. Hamani alijikaza amfitini na akapanga kwamba anataka amtundike, na aliweka mti wa mita 25 ndani ya uwanja wake, akajua kwamba ninaenda sasa kwenye kikao kwenye Malkia Esther anatuita, na lakini nikirudia naanza asubuhi mbele niende, nitahakikisha kwanza Mordekai amewekwa juu ya mti. Alipofika maneno yakegeuka, wakamwambia hivi, mfalme anafanyia mtu anayempenda kitu gani? Mfalme anaweza kufanyia mtu ambaye anataka kumheshimu nini? Na Hamani akasema mfalme avue joho lake la heshima akamuviki, na farasi wake wa heshima awe juu, na ule mtu akae atembee mumungini, watu wote waseme hivi ndivyo mfalme anavyofanya wakati kwa mtu anayemheshimu. Wakamwambia Hamani, Hamani, umesema hiyo, kumbe kuanzia sasa wewe na usimame, inuka, ukafanye yale yale kwa Mordekai mlinzi wa mlango. Mordekai huyu Mordekai mgeni, huyu Mordekai aliyeingia Babiloni kwa mji huu wa Sizi. Wamesema wewe uende umuinue zamu, wewe ambaye ulikuwa unaonewa, muda wako wa kukumbuka huu kwa jina la Yesu. Mungu akutendee. Waliokudharau sasa wabadilishe maneno. Na Mordekai Anasikia tu kumbe kitabu kililala kinasomwa. Kitabu cha kumbukumbu kilifunguliwa. Nikwambie kwamba Mungu ana muda wa kukukumbuka. Mungu aliyemkumbuka Mordekai na wewe anaweza kukukumbuka. Mungu aliyemkumbuka Mefibosheti kwa wema aliyoufanya Yonathani, na wewe muda wako wa kukumbuka upo. Wewe usichoke tu kutenda mema, maana utalipwa usipozimia moyo. Hamani wanamwambia usipunguze. Na mimi naambia adui yako kwa uwezo wa jina la Yesu, hana mamlaka ya kupunguza baraka zako. Kile Mungu alichokiandaa kwa ajili yako ni lazima utakipata in full. Hakuna mtu atakisubtract. Ni baraka za Mungu ndizo zinatajirisha na hazichangamani na majuto. Maana Mungu muda wake wa kukubariki ukifika, hakuna binadamu atakayeugeuza. Kumbe kwa uwezo wa jina la Yesu, mpango wa Mungu unaitimia maisha yako bila kuzuiliwa na mwanadamu yeyote. Wakamwambia usipunguze. Hapo ndio ninagusia sana habari za hapa Zaburi 12:1-2. Hapa ndiko niko sasa. Watu wanaambiana maneno ya midomo tu, lakini moyoni wana nia mbili. Sasa huyu Hamani naye anaenda barabarani, iko anaenda na lalamika na watu wanamsindikiza. Mordekai anakaa juu ya farasi. Huyu farasi ndio muda wako wa baraka kwa jina la Yesu. Mungu akutendei. Akasema, oh, hivi ndivyo mfalme anamtendea yule anataka kumheshimu. Iko nalalamika yale maneno, lakini muti mrefu wa mita 25 uwanjani huko ulikuwa unamsubiri yule ambaye ulikuwa unaandalia ule mti, yeye wewe utawekwa juu yake kwa jina la Yesu. Kumbe ninaongea na wacha Mungu, wana wa Mungu ambao watapokea baraka zao zilizoandaliwa na Mungu, wala mtu hatazizuia. Amen. Tuliongea sana na ninaamini waliosikia kila mmoja alipata yaliyomhusu, na leo ninarudilia kuongea kuhusu moyo ambayo ni mioyo miwili, double heart, moyo dufu. Mungu alikupa moyo moja, ule moyo mwingine mgeni usipouacha utaadhibiwa. Huo moyo ni moyo mgeni. Huo moyo ndio moyo wa hasira ya karibu. Huo moyo ndio moyo wa uamuzi wa haraka. Huo moyo wa pili, huo ndio moyo wa ugomvi, ndio moyo wa uzinzi, ndio moyo wa uchawi, ndio moyo wa uongo, ndio moyo wa kutesa wengine, moyo wa kutetana na kusengenyana, moyo wa tamaa. Huo moyo kwa jina la Yesu kutoke, ufunguliwe, uone kwamba yote ni ubatili. Tulipozaliwa tulizaliwa bila kitu, na hata katikati ya mikono hapa mkiganja walipanguzaka, ni kwamba hatukuja na kitu, wakatuvika nguo, na tutakapokufa sababu tu ya kutufunika aibu watatuvikaka nguo, lakini hatutaenda na kitu. Hata hii kalamu ya risasi ya samani ya chini ya kota dola hautaipeleka mkononi, hata upete mkononi kidoleni watakuvua. Kumbe usijisumbue sana katika yote, ujifunze kurizika. Kurizika pamoja na utaua ni faida kubwa. Moyo wa pili, moyo mgeni huu ukutoke kwa jina la Yesu. Unaposema, unapoambia mwenzako, mwambie kitu na ukimaanisha, ujue kwamba utakiulizwa. Mordekai yeye wanampandisha, lakini mwenyewe iko namwambia Mordekai zake hajue. Na wewe yawezekana haujue maadui zako wanapanga nini. Yawezekana ile chakula walikuandalia haujue kama ni sumu, lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu ambaye analinda walio wake, amesema tutakula chakula kibaya na chakula kile hakitatuuzi, hakitatuzuru wakati haukijue. Lakini kama unakijua kikula, unakikula kwa makusudi, usibebeshe Mungu mzigo ambaye hauko wake. Lakini ikiwa wewe haujui, Mungu yeye mwenyewe anajua mist ile gani atafanya kusudi ile chakula akigeuze kuwa chakula. Lakini nikwambie kwamba wewe Mordekai, wewe ni muda wako wa kukumbukwa, lakini kile ambacho huyu mwenyewe ameruhusu ubarikiwe, ile ambayo iko nasema haitoke moyoni, ufanye naye angalisho. Huyu mwenyewe anakutapaka, huyu ndiye adui wako, atakubomolea.
Haumjue tu. Kama Mungu angekuonesha siri ya moyo wake, wewe unamchukua kama ni mtu wa karibu sana, lakini Mungu akikufungulia moyo wake uone nia iliyoko hapa, unaweza juta. Na ndio maana tulilie Mungu atuoneshe état d'âme ya kila mtu ambaye tunaweza kusogelea. Kama Mungu angefungua kila mtu akuoneshe moyo wa mwenzako, akuoneshe mwenye anakuambiaka anapigia mikono anashangilia. Sio wote wanafanya oh, wote ndio wanashangilia baraka zako. Wako wale wanashangilia, lakini wako ile kupiga hivi, wako na kunowea mipanga ya kukukata wewe ukiugeuza mgongo. Ndiyo. Sasa hii ndio watoto wa Mungu, tuondoe roho mbaya, tuondoe huu moyo mchafu. Utasikia mtu anamwambia ule mtu anakuwaka na roho nzuri, yani ana moyo mwema, na tutahukumiwa au matendo yetu ndiyo yatahukumiwa. Ikiwa ni matendo mema, matendo matakatifu yatapita motoni pasipo kuungua. Wewe unavuka unaenda upande wa kondoo. Tumsihi Mungu sana atuwezeshe tuwe waaminifu. Mordekai huyu alisikia wakisema, lakini walikuwa na maneno na mipango mibaya dhidi yao. Kumbe ujumbe ulikuwa nini? Ni kwamba mti umewekwa. Sasa Mordekai naye tayari alikuwa ameambia Esther kile ambacho kinaandaliwa, lakini alikuwa hajajua itatimia je. Yeye alikuwa anawaza kwamba yeye atachinjwa au nini, lakini mti ndio alikuwa ameandaa. Yule ambaye aliandika waraka kwamba wauawe Wayahudi wote katika nchi ya Babiloni, aliandika kwamba katika utawala wa Wamedi na Wapersi wote ambao ni Wayahudi wako katika mji huo, katika nchi nzima, wote wauawe. Ile mpango ilikuwa imekuwa, ile nyaraka ilikuwa imetoka kwamba wote wateketezwe na waanzie Mordekai. Yule ambaye walipaswa waanzie ndiye ameanza kubarikiwa kwa jina la Yesu. Mwenye angeanzia ndiye ameanzia baraka. Mwenye angeanzia kufa ndiye ameanza uzima. Na wewe ikiwa uko mnyenyekevu, waliokudharau, waliokushusha wako na kuinua pasipo kujua. Mungu atageuza shimo walioichimba wenyewe watumbukie ndani. Mungu atageuza laana, maneno yao wako wanakusengenya, wanakusemea maneno usiyoyajua. Yale yote wanayasema, lakini Mungu atayafanya kuwa ni utukufu juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu. Amen. Mordekai anasikia yule yule aliyemwandalia, yule yule ambaye alifanya anavaa gunia jana au juzi. Esther anasema tuombe Mungu, yule yule, nguvu za maombi. Beloved, be a great prayer warrior. There is power in a prayer. There is victory in a prayer. There is huge win in a prayer. Wewe tu ujitolee uombe katika uaminifu, usiwe double sided, usiwe a double hearted person. No, wewe umuogope Mungu tu, uwe mwaminifu. Tunahitaji bado watu waaminifu, tunahitaji watumishi waaminifu. Mtumishi mwenye hakika ameokoka, macho yake imeokoka, kinywa chake kimeokoka, tabia yake imeokoka, maisha yake yote imeokoka, na hakika ujumbe atakao utupatia, hata hajaanza hubiri, akishikilia tu Biblia, anapopanda madhabahuni, mioyo zinaanza tetemeka, watu wanaanza tubu, watu wanaanza barikiwa, sababu yule mtu anasindikizwa na utukufu na matendo yake ni matakatifu. Anapoingia mahali patakatifu, tayari kabla hajasema, Roho Mungu alishasema kumupitia. Uwepo wake tu, baraka zinaanza tiririka, maana neema zinazidiana katika kumcha Mungu kwanza. Amen. Hapo ninasema nini? Tukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 7 hadi 8 na Marko 7:6, hapo tumeona neno ambalo linasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu. Nisome Marko sura ya 7:6. Jésus leur répondit, hypocrite, Esaïe a bien prophétisé sur vous, ainsi qu'il est écrit, ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Près de l'église, mais loin de Christ. Yesu akasema, enyi wanafiki nyinyi.
Isaya alitabiri kuwahusu. Enyi kizazi cha leo, enyi wanadamu, Isaya alisema juu yenu. Alisema kwamba mnamtii, mnamheshimu Mungu kwa midomo. Wewe ni nani? Mimi ni Mkristo. Mkristo asiyemcha Mungu. Mimi ni Mkristo. Kusudi wasijue wewe tabia zako ni gani. Kusudi na wewe chama. Wengi wameingia Mkristo kama chama. Sio tena mwenendo na imani. Ni chama. Oh, chama cha Wakristo. Okay, kuko maparti politike nazo ziko. Nao wameingia ndani ya Ukristo kama chama. Isaya alisema juu yao, wanafiki nyinyi, mnamheshimu, mnaniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi, asema Bwana wa majeshi. Mungu amekuona uko ukaribu gani na yeye? Quelle intimité tu as avec Dieu? Una ukaribu gani na Kristo? Nimekuja kukuambia utengeneze ushirika wako na Yesu. Tengeneza ushirika wako na Yesu. Kila siku tunapita ndani ya hatari, inabidi tuwe makini, tutengeneze ushirika wetu na Yesu. Ndiyo ujumbe kubwa ninaleta katika habari hizi ya mtu kuepuka kuwa na mioyo miwili, moyo chafu na moyo safi, uvitembeane. Tengeneza ushirika wako baba na Yesu. Tengeneza ushirika wako na Mungu mama. Tengeneza ushirika wako na Mungu. Itakuwa huzuni na hasara kubwa ikiwa wewe tulikuheshimu kama mcha Mungu, kumbe Mungu yeye hakukuona vile. Alikuwa anaona kama ulikuwa na mcha. Oh, mimi, unaona mimi hivi. Yo, wengine walishaka regeza na shingo. Yo, usiamini mtu kwa maneno kama haujajua tabia yake. Usiamini mtu kwa karama, kwa huduma, kama haujajua moyo wake. Mungu akionesha siri ya ule mtu utamkimbia. Tumche Mungu sisi wote, mkubwa na mdogo. Amen. Wanamheshimu Mungu. Watu wengi wanamheshimu. Yesu akasema watu hawa, kama alivyotabiri Isaya, watu hawa wananiheshimu kwa midomo. Oh Bwana, sio wote wamwitao Bwana Bwana ndio wataenda mbingu. Sio wote mpendwa, sio wote, narudilia, sio wote waingiao kanisani ndio wataenda mbingu. Sio wote wahudumuo ndio wataenda mbingu. Sio wote watoao sadaka zao ndio wataenda mbingu. Sio wote wenye mioyo miwili hawataingia mbingu. Kutaingia wenye moyo safi, wenye kuheshimu Mungu kwa midomo. Wanamwimbia kwa midomo, lakini mioyo yao inajaa makufuru. Wanamtumikia Mungu kwa midomo. Haleluya ni haleluya ya kinywani, ya mdomoni, lakini sio haleluya ya moyoni. Ni nakupenda, haiko nakupenda ya moyoni, ni nakupenda sio imaanisha nitakuteketeza. Nikipata tu gisi nitakuondoa. Watu wako vile kwa midomo ni tofauti na kwa moyo. Mungu atusaidie, yeye ndiye asomaye vibao vya mioyo. Amen. Tujitahidi sana katika kuenenda kwetu, tumuogope Mungu. Watu wanaomwogopa Mungu kwa moyo anawajua, hawawezi kufeki. Hapana. Watu wanaompenda Mungu yeye anawajua. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, ukisoma mstari wake wa 4 unateremka hadi wa 8, pale tuna amri 13 za upendo ambayo hauwezi kutapeli au kufeki. Ni lazima tujue kwamba huyu mtu ana upendo wa dhati, upendo wa moyoni, upendo wa kweli, upendo wa kimungu. Soma Wakorinto wa kwanza 13:4 hadi 8. Upendo wa kweli Mungu anaujua yeye. Tutawatambua kwa matendo yao. Matendo tutawajua. Na maana mara kwa mara ninasemaka kwamba shetani anaweza kuigiza kila kitu, lakini utakatifu hawezi. Shetani anaweza kukupa lugha, lakini shetani hawezi kuwa mtakatifu kwako. Shetani anaweza kukupa karama, unahubiri mpaka watu wanabadilika, wanaokoka, watu wanapona, wengine vilema viziwi wanapona, viwete wenye ukoma wanatakasika, lakini shetani hawezi kukupa utakatifu. Shetani anaweza kukutumikisha, lakini hawezi kupa malipo na hawezi kupa uzima wa milele.
Amen. Tujitahidi sana tunalolinena tulimaanishe. Kitabu cha Mathayo 5:37, Mathayo 5:37. Neno la Mungu liko wazi. Ndiyo yako na iwe ndiyo. Yaani ukisikia neno linarudia mara mbili lina mkazo. Ndiyo na iwe ndiyo. Kama unasema ndiyo, bakilia hapo hapo. Kama unasema unanipenda, bakilia hapo hapo. Ile chuki ikiongezeka inatokana na movu. Na kama unanichukia nioneshe, sababu heri ya adui unayemjua kuliko rafiki usiye mnafiki. Kama unanichukia nisaidie nikujue. Mtu mwenyewe ananionyesha mimi kama ananichukia, ninakuwaka na mheshimu na ninamshukuru kwa kuwa ananisaidia nimwepuke. Lakini mtu ambaye ananionyesha kwamba oh beloved I love you, nakupendaka sana, napendani kuwa karibu na wewe. Mtu anakusikia huko unanuka vibaya, lakini leo ulijipaka parfum mzuri, uliuzia wapi? Lakini anasikia kwamba wewe unamuuzi. Saa nyingine anageuza mapua, huko mnafiki na ubadiliki. Sema kile ambacho unamaanisha, Mungu atakubariki. Ambia mtu kosa lake hakuchukia, lakini ulimwambia. Watu hawapendi wenye kuambia kweli, hawataki kabisa. Mtu anapenda yule mtampaka mafuta, unajua beloved, unakwaka courage, unajuaka jenga, unajengaka vizuri. Lakini ameona kwamba kile ulijenga kimeenda hivi. Sasa kama kia nini? Kama nguruwe njoo zilikisimamisha. Kama nini? Lakini unakwaka mjenzi mzuri. Ungemwambia mwenzako, mpendwa, hapo ulijenga vibaya, ungefanya hivi. Heri akuchukie. Ukimuonya mpumbavu anakuchukia zaidi, bali ukimuonya mwenye busara anakufanya kuwa rafiki yake. Na mtu wa akili anakuwaka anathamini mtu anayemuonya. Mtu wa akili anakuwaka anathamini mtu wa akili. Ukiwa kiongozi, Mungu akikutumia mtu wa kukuambia kosa lako, mtu wa kukupendekeza, mtu wa kukuambia la kufanya, ule mtu simuone kama ni adui, bali ule mtu muone kama ni rafiki yako na umtege sikio. Mungu akikutumia mtumishi ambaye anajua, usimchukie uone kama atakuharibia kazi, msogelee, sababu na wewe na watu wote wanahitaji wajue, maana wewe ukiwa karibu na mtu wa akili utakuwa na wewe akili. Amen. Lakini tunaweza kuwa sote tunasimama sababu hatutaki tuongeze ujuzi wetu. Ukiona mwenye anajua, mniondolee kwanza ule. Pepo ya Sauli inatesa watu wengi. Sauli anainuka, anaona kwamba mtu wa kwanza mwenyewe atamuuia kutoka katika ufalme wake ni Daudi, ambaye ilikuwa ni chombo cha kumsaidia kupata ushindi juu ya maadui zake. Na wewe kama unaona kwamba yule ambaye anaweza kukusaidia ndiye adui yako, unaongozwa na pepo ya Sauli. Amen. Yule ambaye anaweza anakuonya ndiye adui yako, ule unajua kwamba unaongozwa na pepo ya Sauli. Unaongozwa na ile pepo inakufanya wewe uangamie. Lakini Daudi alipojiwa na Natani, Natani anamzungumuza, akamsikiliza. Nyuma kisha yeye kujihukumu, Natani akamwambia ni wewe mfalme. Akashuka akatubu na alipata restoration mpya ya Mungu. Mungu akasamehe. Ingawaje adhabu zingine zilifuata, na nisemaka kuna madhara ya dhambi hata kisha kuitubu. Tufanye angalisho na kufanya dhambi za makusudi. Zaidi dhambi ya uasherati ni dhambi ya makusudi, maana hakuna mwenye anaweza kuwote iko na zini na ujikute kabisa iko na zini. Hasha la, kila uzinifu uliupanga, hapana by accident. Hakuna mwenye anazini by accident, hapana, hapana, ni dhambi ya makusudi, na nakuomba uitubu, maana ulikusudia, haukubakwa, lakini ulikusudia, na Mungu akusamehe. Amen. Nasema habari za umupende mwenye anakuambia makosa yako, mwenye anakuonya, ikiwa kinatoka moyoni, ule mtu ni wa maana. Mtu mwenye iko open ni mtu mzuri kuliko mtu mwenye iko closed. Mtu anafungana humo ndani tu, hautajua afurahi achukie, hautajua. Heri basi ujue kama umemhuzunisha kusudi umwambie, oh, ulinikwaza, unajua. Hata basi hajivanje kwako, lakini ujue basi kama ulimhuzunisha kusudi ujue next time usiseme lile neno. Lakini ukisema neno lile lile, huwa unaambia mtu neno, wewe hujui kama linamuumiza, kule mtu atakumenya, Atakuumiza. Angalisho. Ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana iwe hapana, maana kinachoongezeka inatoka na ule mwovu. Amen. Mathayo 5:37. Mathayo 12:37 nayo inasema nini? Kwa sababu kwa maneno yako utahukumiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa kuwa wewe kabisa umekosea. Utahukumiwa kwa maneno yako, utapewa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Ndiyo ningesema kwa maneno yako utahesabiwa haki. Amen. Unasemaje? Huyu mtu kabisa akikwambia kitu, jua kama anakwambia kweli hakwake. Nasema hivi, akikwambia kitu maana yake anakimaanisha. Akikwambia nisamehe, na ni kweli anasema umsamehe. Akikwambia asante na ni asante. Akikwambia acha na ni acha. Huyo mtu ni mtu mzuri. We have to know you. Let us know you. Acha tukujue kama kweli uko mtumishi wa Mungu, acha tukujue, tujue kwamba you are open. Watu wenye hawako open wako dangerous. Watu wenye wako wakimya sana, hawataki wajulikane, ni watu hatari. Unamuona hapa iko katikati ya watu ni kondoo, lakini ukimwona iko mwenyewe mgiza, ni mtu hatari. Ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana iwe hapana. Utahukumiwa kwa maneno yako na utahesabiwa haki kwa maneno yako. Kumbe unachokisema ukichunguze. Kitabu cha Ayubu 15:6 nacho kinasema nini? Neno la Mungu linasema, ngoja Ayubu. Neno la Mungu linasema sépare ta bouche, sépare la bouche que tu te condamnes. Ayubu sura yake ya 15:6. Nimalizie hapo. 15:6 nasema ce n'est pas moi, c'est ta bouche qui te condamne. Ce sont tes lèvres qui déposent contre toi. Amen. Sio mimi ninakuhukumu, ni kinywa chako. Na ndio maana mtu anapoenda kotini wanampatiaka muda wa kujisemea. Sema tukusikilize. Sema tukusikilize. Na wewe uko pekee, mwanadamu tu ndiye alipewa uwezo wa kusema. Na ndio maana tutahukumiwa kwa maneno yetu. Na ndio maana tujikaze, tumaanishe kile tunachokisema. Tufanane maneno tunayoyaambia watu. Nikisimama mbele yako nikihubiri injili, na watu waone kwamba ile injili niko nasema ninaishi. Mimi ndimi kwanza nikuhubiri kwanza kwa mwenendo kabla nikuhubiri kwa maneno. Ukinihubiri kwa maneno, aha, wengine huwa wanasema faites ce que je vous dis, mais ne faites jamais ce que je fais. Uko mnafiki. Mfanye yale ninawaambia, lakini msifanye yale ninafanya. Uko mwalimu mubaya, na wewe usubiri adhabu yako. Kitabu cha Yakobo 3, shuka 1 unateremka hadi 3. Kati yenu kusio walimu wengi, maana mtahukumiwa kwa sababu ya ile. Jacques chapitre 3. Kati yenu kusio walimu wengi. Kama uko mwalimu unafundisha kisha watu unawaambia faites ce que je vous dis mais ne faites pas ce que je fais. Wewe unajua kinyuko unafundisha? Ah. Vous êtes un docteur de la loi, mais vous n'observez jamais la loi. Vous êtes hypocrite. Na ndio maana Yesu anaita Wafarisayo mko wanafiki. Tujikaze, tuepuke kuwa na moyo au mioyo miwili. Don't be double hearted. Don't be double sided. Uoneshe sura yako ya kweli, tukujue, tukutambue wewe ni nani. Inatosha. Kushikilia kanisa, kuingia kanisani kila siku haijatuambia wewe ni nani kama mwenendo wako. Maana kanisani unaingia kwa dakika au kwa saa 3. Tuseme wenyewe wanaishi hizi nchi za mbali, wanaingia kanisani labda yawezekana mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Sabia kama wiki iko na 168 heures, wewe unaingia mkanisa pengine 2 heures, haiyatosha kusudi tukujue kule kanisani, lakini kule kwenye uko nyumbani ndio tutakujua sana kuzidi hata kanisani. Na ndio maana watu wamekuwa wanafiki, tufunge vitambaa, tufanye hivi. Unajua hicho kitambaa njoo utakatifu? Kama roho yako ni chafu, tutajuaje kama unavaa unafiki kwa nje lakini kwa ndani umekuwa mtu hatari? Mathayo 23 inakukataza unafiki, watu wanaotengeneza kaburi kwa nje lakini ndani ni mifupa za kuoza. Kikombe ndani kinaoza matope, Lakini nje kinameremeta. Hatutaenda mbingu hivyo. Mungu anakuhesabu kwamba una mioyo miwili. Acha. Mungu akubariki. Ninaamini umesikia, na muda uliopita tuliongea habari ya kuwa mwaminifu katika maneno. Leo tumeongea kuepuka au watu kuongea maneno kwa mioyo miwili. Mioyo miwili. Daudi analia sana, anasononeka na anaombea adhabu maadui zake wanaomjia kwa mioyo miwili. Wanamjia na maneno ya mashawishi, maneno ya kumdanganya, maneno ya kumwambia oh, we are together, kumbe ni maadui zake. Tuache, tuache na Mungu atatukuka. Tufanane yale tuko tunasema na tuishi neno la Mungu. Kuishi neno ni yale unasema na ni yale unamaanisha. Amen. Kama una cheo cha utakatifu, na kile cheo cha utakatifu watu wasikitafutie cheo chako mumakostimu, lakini watu wajue cheo chako mumwenendo wako bora. Amen. Una heri wewe ambaye una mwenendo bora kuzidi cheo cha dunia. Amen. Sifa nzuri zinazidi cheo. Sifa nzuri, une bonne réputation vaut mieux qu'un titre élevé. Utakuwa mwenye heri kama una ushuhuda mzuri. Huyu mtu ni mwaminifu katika maneno yake. Kila anasema kinatoka moyoni. Kila anatuhubiri kinatoka moyoni. Ile injili wanatuambia tuende mbingu, lakini nao tunaona hawatuache, wako mjini. Tuko nao wengi ni wakokai wanaosema twende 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 mbingu, twende mbingu, na sheria wanatutilia, lakini sasa tunawaangalia eske na nyinyi mko naenda, wenyewe hawafanani hata kama wako naenda mbingu. Itakuwa ole sana, itakuwa ole sana kama tunaweza piga debe, twende twende, mpande gari tunaenda, nyawera nguba, nyawera nguba, nyawera nguba, najaza gari naondoka, gari naondoka, mimi mwenyewe nilikuwa nalalamika na wakia chini. Nageuka tena, oh, essence kamagema, essence kamagema, essence kasie, essence kasie, naangalia sasa mimi namaliza lalamika, gari inajaa, nashuka na waacha wanaenda. Watu wengi wako na jidanganya, wako naenda mbingu. Oh, Yesu anaokoa. Haleluya, haleluya beloved. Oh, you know, oh, no, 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 no. Anasema na nene, na anajua kwamba Biblia kubwa ndio wokovu. Hapana. Titre sio bado wokovu, mwenendo wako. Ndio maana makahaba watawatangulia wengi mbingu. Wale tuliozani kwamba hawako wa Kristo, yawezekana wanaweza kuwatangulia wengi mbingu. Kila mtu ajikaze, ajichuje mapema, atengeneze ushirika wake na Mungu, na Mungu atatukuka katika jina la Yesu. Amen. Mungu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Ninaombea watoto wako baraka zote, waliosikia wabarikiwe, na wote watasikia neno hili baadaye wabarikiwe. Waepuke kuwa na mioyo miwili, nia mbili, hila hii haikutukuze. Unafiki ninaukemea kwa jina la Yesu. Uchimvi ninauharibu, ninauondoa. Pepo hii, roho hii ingine, roho ya bandia ya uzinzi, roho ya uongo, roho ya uchawi, roho ya ulevi, roho ya uzushi, roho ya fitina, roho ya kusingiziana, kwa jina la Yesu ninaiseta. Mungu tawala, utukufu kurudi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki na ainue kila mmoja wetu. Amen.